Karibu Tuzo Online.
Hakika nitawamisi kweli kweli.
Yes, ni mwaka mpya na mambo mapya ndani ya club ya Simba. Kama bado hujasubscribe, karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online, bonyeza alama ya subscribe kwenye hii video na ubonyeze pia alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tu tunapokuletea taarifa mbalimbali ndani ya YouTube channel yetu. Sasa klabu ya Simba kwa muda mrefu sana baada ya kuondokewa na aliyekuwa msemaji wao wa Simba Haji Sunday Manara, ambaye huyu yeye aliamua kwenda kutimkia katika klabu ya Yanga, yani wapinzani wa jadi kabisa wa klabu ya Simba. Klabu hiyo ilikuwa chini ya usimamizi ya Chicharito ambaye yeye alikuwa anakaimu nafasi hiyo ya Haji Sunday Manara, na hatimaye hii leo wameamua kumtangaza kama surprise msemaji mpya kabisa katika klabu hiyo ya Simba. Huyu ni mtangazaji kijana na mchapakazi, huku akiwa mdau mkubwa sana wa michezo nchini. Anaitwa Ahmed Ally ambaye ndiye ofisa habari na mawasiliano mpya wa timu ya Simba. Ahmed kabla ya kujiunga na klabu ya Simba alikuwa anatangaza katika media ya Azam akiwa mtangazaji mahiri wa michezo ambapo kabla ya hapo pia amewahi kufanya kazi kwa muda mrefu sana na Sahara Media ambapo alikuwa kwenye vituo vya Radio Free Africa pamoja na Star TV. Saa 12 asubuhi na mapema kwenye magazeti alikuwa anasikika huyu jamaa Radio Free Africa. Ahmed yeye anakuja kuungana na wenzake wachapakazi waliopo katika klabu ya idara ya mawasiliano katika klabu ya Simba ambao wameifanya timu hiyo kuwa na wafuasi wengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Uongozi wa klabu ya Simba wenyewe umesema una imani na uwezo wa Ahmed, hivyo ndio maana wameamua kumpitisha baada ya mchakato wa muda mrefu kweli kweli kupitishwa kumpata mrithi mpya wa nafasi hiyo ambayo ilikuwa wazi. Hebu tupe maoni yako, nini unatarajia kutoka kwa Ahmed Ally ambaye ndiye msemaji mpya wa klabu ya Simba kuanzia hivi sasa? Kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe hivi sasa ili uendelee kuwa nasi.